Asante sana Mr.
Mimi naongea dakika 2
Speaker. Kama kawaida, incoming Meru Women Rep 2027.
kabisa, toa majani.
Kwa majina Lucy Moronge, mtoto wa bishop. By the way, my dad is a bishop.
That's good. That's good.
Naenda kwa mada direct.
Great. Sawa.
Tumeona uvamizi ulifanyika kwa MP wa Mumias, anaitwa Peter Salasya.
Imekuwa serious. Huyu demu anaenda kuchukua hiyo kitu.
Mi sitasema it's real or it was faking, because tuliona late Were akisema every day maisha yangu yako hatarini, yako hatarini
Anaenda kuichukua. Akikujanga hapa kila siku lazima kwanza.
Moro ka moro.
mpaka akauawa. Lakini kama MP Salasya, you are a good leader, you have a bright future, but be patient. Time yako bado haijafika. For now, wewe serve watu wa Mumias.
Wisdom detected.
Hey,
For now, serve watu
Unataka kusimama prezo.
from where?
wa Mumias. When your time comes, watu watakusupport and you will be a great leader.
Speak a bit. Control memory.
Naingia kwa Gachagua.
Ai, Rigathi.
Hebu chongoa na ni
Kama kuna wale walisikiza interview ya Gachagua jana, kuna maneno alitoa very sensitive, na ninaomba DCI Gachagua aandike statement.
Mbaya sana.
Gachagua alisema in case President Ruto 2027 ataingia 207, hakuna kitu ilifanyika, itakuwa kama birthday party.
hiyo law yenyu ya Meru nyinyi.
Gachagua, you are mocking people who are killed during 207. People lost their children, their property, their husband. Na unatoa maneno kama hayo kwa mdomo wako. Wewe umesahau right now historia yako ya Molo vile ulifanya. Wewe umesahau ulikuwa unataka kumblackmail President Ruto na Manjenzi wakatoka kwa barabara, watoto wa wenyewe wakauawa.
Truth.
You are supposed to be responsible of those children.
Toboa.
Point.
Hayo maneno ulisema jana, na hiyo chama yake kama hamjui vizuri vile inaitwa.
Wana ongea.
Ukiona mtu anakufanyia hivi, anakuambia jichune sikio.
Ongea 1 hour.
It is a warning. Gachagua Kenyans anawaambia, anawawarn msimfuate, na nyinyi mnafikiria eti anawaambia sikiza ground.
Kabisa.
Sikiza ground.
Sikiza ground sio hivyo. Ukiona mtu anataka kukuambia kitu anakufanyia hivi, anakuuliza ati, yani it's like he is not getting what you are saying.
Sikio ina
So Gachagua is misleading people.
Kizungu inasema translate.
Wewe Gachagua, tunakuambia hivi, wacha kuanzisha vita Kenya hii.
Anataka kuwakisha moto.
Kenya ni zaidi ya wewe mwenyewe.
Itamkujia.
Kenya ni zaidi ya wewe mwenyewe. Hiyo chama yako inaitwa Ndendele Condom Party.
So I
Yeah. Yeah.
Sikizeni tena niwaambie,
swama ni swama
Rudia hapo.
serikali oye!
trust.
Serikali oye!
Tibi
Chama ya Gachagua inaitwa Ndendele Condom Party.
ni trust ama ni trust.
Hiyo ni Kaswende direct.
Nani atafuata hiyo?
Ongea 1 hour.
Eh?
Tibi
Hiyo ni ndeni
Haya, wacha turudie tena. Inaitwa aje?
inaitwa
Serikali oye!
ewe
Ruto oye!
Oye!
Chama ya Gachagua inaitwa Ndendili Condom Party.
inaitwa swa ama trust.
Ndeni
Asante sana.
Kwa hivyo mchungane na Gachagua sana.
Asante sana.
Nikiingia kule kwetu Meru sitakosa kugusia.
Ai, mira.
Sisi wa Meru wa Igembe hatuna kiongozi.
Jaba.
Our kingpin mwenye tulikuwa tunafuata Gachagua ashachukua.
Ai,
Saa hii watu wa Igembe mnafaa mjipange.
Na mimi.
Minister of Water and Irrigation is my neighbor.
makarena.
Na most of the places is a Meru, hakuna maji. Hata mbwa hole moja huwezi chimba, hata hujulikani.
Mba
Bo.
mba
Ambassador of Kenya in Somali is my neighbor. Kazi yako ni gani? Na hata miraa huko Somali mkulima ananunuliwa bei ya chini na wewe uko huko.
wewe Eriko Andomera.
Kazi yako ni gani? Honorable Kiringo, kazi yako ni gani? Na viongozi wengine wote wale wamelala wa Igembe, tunaomba youth wa Meru muamuke, mchukue ID tuwabomoe, tuwatoe.
Okurin.
Asanteni sana.
Toe.
Haya.
Kalemi.
Huyu ndio wa mwisho.
Ndendili, ndendili.
Dakika moja.